Assalamu alaikum, habari za wakati kama huu pia watu mambo yako vizuri. Mapinduzi Cup oye, mambo yanaenda vile ambavyo watu na tarajia. Sawa, ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Nikufahamishe kuhusiana na nyota ambao taarifa zimetolewa kwamba hawatakuwepo katika kikosi cha Yanga na hawatakuwa katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi, sababu tofauti tofauti ambazo zimetajwa na wachezaji hao wote kwa ujumla ni wale wachezaji muhimu kabisa katika kikosi cha kwanza ndani ya kikosi hicho cha Yanga, na taarifa ni kwamba wameruhusiwa kuweza kuondoka kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuweza kutolewa. Sasa nitakufahamisha liko vipi vipi hili ama kitu gani ambacho kinaendelea. Karibu sana nyumbani, hapa ni Voice Kitaa TV. Utapata taarifa zote za kimichezo tena zenye mwendelezo endapo utajiunga tu kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo mara moja tu, basi kila siku taarifa zitakuwa zikikufikia. Hautakuwa tena swala tena kesho tena ujiunge kwa kusubscribe, hapana. Ukishajiunga kwa mara ya kwanza, kama wewe ni mgeni, basi unakuwa mwanafamilia, unaendelea kuweza kufurahia taarifa mbalimbali za kimichezo. Utayari wangu mimi ni kukujuza hizi taarifa zote tu ambazo zipo kwa sasa hivi. Taarifa ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji kuweza kuondoka katika kikosi cha Yanga. Amenukuliwa kocha mkuu anasema hivi: ni kweli nao nimewapa ruhusa wachezaji wakiwemo Fiston Mayele pamoja na Khalid Aucho. Wameomba kwenda makwao kuweza kukutana na familia zao, na nimewaambia kwamba ruhusa hii haitazidi siku 7, na mara baada ya siku 7 wanatakiwa kuweza kurejea nchini kuendelea na program ambazo zipo, na wataendelea na kocha msaidizi Nabi. Ndivyo ambavyo ameweka wazi kuhusiana na hilo, na amesema kwamba kwa msimu huu Yanga kushinda mechi 9 za ligi kuu ni kutokana wametoa sare 2 pia wakiwa na alama 29 katika michezo yao 11 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Mayele na Aucho waliondoka nchini toka siku 3 hivi zimeshakwisha kupita kama sio siku 4 kwa ajili ya kuweza kupata hayo mapumziko, na imefanya sasa Yanga itawakosa baadhi ya wachezaji wasiopungua watano katika kikosi cha kwanza, wachezaji wote ambao wanakuwa wakipiga katika kikosi cha kwanza, akiwemo Yannick Bangala atakosekana katika kikosi hicho cha Yanga. Atakosekana pia Ticha Mukoko, Tonombe atakuwa sio sehemu ya kikosi. Pia Shabani Juma nikujuze tu hatokuwepo. Pia kuna taarifa kuhusiana na Diarra Djigui ambaye ni kipa wa Yanga namba 1 hatokuwepo. Na wachezaji wote ambao nimekutajia hawa ni wale ambao wamepata nafasi ya kwenda kuweza kutumikia timu za taifa. Kwa hiyo wameenda kule kwa ajili ya mashindano ya AFCON na hawatakuwa sehemu ya kikosi pale Zanzibar, ambapo mashindano ya Kagame tena yanaendelea, mashindano ya Mapinduzi pale Tanzania Zanzibar. Kocha pia Nasreddine Nabi nikukumbushe hatokuwepo, na hii ni kutokana na kile ambacho amesema kwamba anahitaji kuweza kupata mapumziko. Kwa kikosi cha wachezaji wa Yanga ambacho kipo kule Zanzibar katika Mapinduzi, ni kikosi ambacho kiliondoka na baadhi ya wachezaji, lakini pia kiliondoka akiwemo kocha msaidizi Cedric Kaze ambaye ndiye atakiongoza kikosi hicho, na pia atasimamia kila chama, kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Na Yanga wamepania kuweza kuchukua tena kombe hilo la Mapinduzi, na mwaka jana waliweza kuweza kufanya hivyo, na mwaka huu wamepanga kwamba lazima wahakikishe wanatoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi kutokea pale Zanzibar. Na kwa mujibu wa taarifa kutokea ndani ya Yanga kutoka kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo Bwana Hassani Bumbuli amesema kuwa kikosi chote cha wachezaji wa klabu hiyo kilichokwenda kule Zanzibar kitakuwa chini ya kocha msaidizi Bwana Cedric Kaze. Anasema kikosi kule Zanzibar Hatakuwepo kocha mkuu Nasreddine Nabi kutokana na udhuru, lakini Kaze yeye atakuwepo kusimamia timu. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Yanga mjini Zanzibar wasiwe na wasiwasi, kwani wachezaji wote watawaona. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana Hassan Bumbuli. Kwa hiyo wale ambao wametajwa kwamba kuna sababu za kimajukumu ya kitaifa hawatokuwepo, ila wale ambao hawajatajwa kuwepo kwenye majukumu hayo ya timu zao za taifa, maanake ni kwamba tutarajie kuweza kuwaona, ukiondoa wale ambao wamepewa ruhusa na kocha mkuu Nasreddine Nabi, ila hao wengine wote watakuwepo katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Ligi kuu ya Tanzania bara imesimama kwa ajili ya ratiba nyingine mbalimbali ambazo zinaendelea, na mara baada ya hapo ratiba hizo ni pamoja na Kombe la Mapinduzi kama ambavyo nimekufahamisha, ila baada ya hapo tutarejea tena. Dirisha dogo la usajili liko wazi sasa hivi, na pia tutarajie kuwashuhudia baadhi ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na kikosi cha Yanga. Tutarajie kuweza kuwashuhudia katika mashindano ya Mapinduzi, na hii inaweza ikawa ndo sehemu pekee ya kuweza kuwajaribu. Unajua wakati mwingine wanasema usijaribu makali ya upanga kupitia shingo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapokuja kusajili wachezaji alafu unataka wajaribu labda kwenye mchezo ambao una ushindani sana au mchezo ambao unakuta labda ni mgumu, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo michezo kama hii mara nyingi inatumika pia kuweza kufanya majaribio kwa baadhi ya wachezaji na kuweza kuona kocha kwamba anaweza kuweza kupata chaguzi mbalimbali, na huu ndio wakati ambao anaweza kuweza kuutumia kuweza kuangalia kwamba nani apumzike. Pia kuna wale ambao mara zote wamekuwa wakipata wana majukumu katika kikosi, kwa hiyo pia ni wakati wa kuweza kuwapumzisha mechi moja moja, labda kuwachezesha dakika chache alafu wanapumzika. Kwa hiyo wale ambao hawapati nafasi pia mara kwa mara, na wao pia wanakuwa wanatumikia timu, na hii inarudisha kitu kingine kwamba kama kuna mchezaji alikuwa kiwango kimeanza kuporomoka, anapopatiwa nafasi, maana yake ni kwamba kadri anavyocheza michezo mingi zaidi ndo anavyoweza kutengeneza utayari wa kuweza kurejesha yale makali yake ambayo alikuwa nayo hapo awali. Kwa hiyo kongole na big up sana kwa klabu ya soka ya Yanga kwa maandalizi, kwa namna ambavyo wamejipanga. Tunaona kile ambacho wanakifanya kwa sasa hivi. Una mtazamo gani juu ya nyota hawa ambao watakosekana, hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwenye mashindano ya Mapinduzi? Je, kuna kitu nafikiri kitakuwa kimepungua kukosekana kwao? Na vipi kama wangekuwepo, kuna kitu labda kingeongezeka cha thamani zaidi? Yaache maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na kufanya hivyo utakuwa unafikiwa nazo hizi taarifa zetu kila siku popote pale ambapo utakuwepo baadaye.